Mashangilio yetu siku ya leo yakawe manukato yenye harufu nzuri mbele za Bwana, mbele za Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Tunamwadhimisha Bwana kwa sababu ya uzuri wake. Tunamwadhimisha Bwana kwa sababu ya wingi aliofanya wa fadhili zake. Amekuwa ni mwema sana kwenye maisha yetu. Amekuwa na uzuri mwingi sana kwenye maisha yetu. Kuna wakati laiti tungepewa macho yale ya ndani kabisa, tuone zile hatari ambazo zinatufuata. I say, hapana mtu angeweza kutoboa. Lakini kwa ajili ya neema yake leo tumeweza kufika hapa. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama tu. Kusimama ni ishara ya kunyenyekea. Sikia, kuna watu wamelala mahospitalini wakati huu, wanatamani kusimama at least wafanye tu mazoezi ya kwenda na kurudi, lakini miili yao hairuhusu. Mimi na wewe ni nani? Tumwabudu Mungu. Simama mahali ulipo, tumwabudu Mungu. Hebu funika macho yako, funika macho yako mahali ulipo. Tafakari tu ukuu wa Mungu, tafakari tu ule wema wa Mungu aliyoufanya. Mungu wewe umekuwa mwema, Mungu wewe umekuwa mwema. Tukurudishie nini kwa ukarimu wako uliotutendea? Tukulipe nini Bwana? Pokea sifa zetu Jehova, pokea sifa zetu Jehova, pokea sifa zetu Jehova, pokea sifa zetu Jehova, pokea tu, pokea tu Bwana, pokea tu Bwana, pokea tu Bwana. Tunakupa sifa hizi, ni zako Yesu Kristo. Sisi tupungue ili wewe uongezeke katika maisha yetu, ili wewe uwe wa thamani katika maisha yetu. Kila tunalolifanya Bwana ukawe ni wewe, kila tunalolitenda Jehova ukawe ni wewe, kwa sababu ndio umeinuliwa zaidi katika mioyo yetu, kwa sababu ndio umeinuliwa zaidi katika mioyo yetu. Oh, tunakushangilia Jehova, tunakushangilia Jehova. Nimejifunza kujua na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Nimejua kushiba na kuona njaa,
Pasakatata paseke. Lamosa Mungu wetu unaweza, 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 unaweza Mungu wetu unaweza, unaganga, unaganga, madera, unaganga Bwana, unaganga, unaganga, wainua, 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 wainua Mungu wetu, inua, wainua, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu, twakupenda, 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 twakupenda Bwana, twakupenda, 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 twakupenda Bwana, twakupenda, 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 Bwana, twakupenda, twakupenda, watujali, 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 watujali Bwana, watujali, watujali Bwana. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba. Mbinguni. Lapa saka papa. Hai wale wanaosema utukufu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo, umenipa neema na kibali kuiona siku ya leo. Asante Yesu kwa upendeleo wako, kwa jina la Yesu, amen. Unaweza ukakaa ukimpigia makofi Yesu. Haleluya.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana. Nawapenda sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isikie vigelegele wa mama.
Yay. Yay.
Haleluya.
Yes.
Somo linasema kuondoa kafara mbaya.
Mbaya. Yes.
Jana nilizungumzia kwenye TV roho ya mauti. Unajua kwa nini naongea? Huu ni mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ambao tunakwenda kwa sababu kuna matukio mengi. Sasa nataka nizungumzie kwa habari ya kuondoa kafara mbaya. Hebu sema kuondoa kafara mbaya.
Hilo ndo somo ambalo nitaendelea nalo, na kwa sababu hiyo kuna watu wamelengwa ili waweze kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 kuanzia mstari wa 8. Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa 8. Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa 8.
Zako ziko mbele zangu daima.
Sitakukemea kwa dhabihu zako na kafara ambazo zinatolewa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Anaposema sitakukemea kwa dhabihu wala kwa kafara zako ziko mbele yangu. Okay. Kumbe sisi watu wa Mungu na si pia tunatoa kafara. Hebu sema tunatoa kafara.
Tunatoa kafara. Yes.
Anaposema kwamba sitakukemea kwa dhabihu zako na kwa kafara zako ziko mbele yangu daima.
Daima. Yes.
Amen.
Amen.
Sasa nisikilize. Tatizo la mtu lingine linaanza kwa sababu kuna nguvu ya kafara ambayo inamfuatilia.
Yes.
Mafanikio ya mtu yamebebwa na kafara Kristo.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema Yesu akajitoa kafara kwa ajili ya watu wengi.
Yes.
Kwa nini Yesu alijitoa kafara kwa ajili ya watu wengi? Maana yake katika ulimwengu wa roho, wakati Kristo anajitoa kafara, alikuwa anatoa kafara kwa ajili yetu sisi na kwa damu yake. Si hatutaki kutoa nini? Damu.
Amen.
Sasa kuna watu wanaishi kwenye nguvu ya kafara.
Yes.
Kuna familia inaishi, kuna nguvu ya kafara inafuatilia. Ukifuatilia kila mwaka lazima mtu afe kwa mazingira ya kutatanisha. Huu mwisho wa mwaka sasa hivi utaona Mungu anaposema sitakukemea kwa dhabihu zako wala kwa kafara zako ziko mbele. Kuna kafara watu wa Mungu wanafanya.
Yes.
Kabla sijaendelea, ngoja tusome andiko la muhimu sana. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 kuanzia mstari wa 2. Mhubiri 9 mstari wa 2. Mhubiri 9, hapo utaelewa vizuri. Mhubiri 9 mstari wa 2. Mhubiri 9 mstari wa 2. Naweza kanisomea chap chap. Mhubiri 9 mstari wa 2. Kwa kafara maana yake inapokuwa inasimama ndani ya watu, kuna tatizo kubwa sana.
Amen. Mambo yote yawatukia wote sawasawa.
Mambo yote yatokee yote sawa sawa.
Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake yeye asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoae kafara na kwake asiyetoa kafara.
Kuna tukio moja kwake mwenye haki, kwake yeye asiye mwenye haki, kwa mtu mwema, kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na mtu asiye safi. Kwake yeye atoe kafara na asiyetoa kafara.
Kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo huyo mwenye dhambi, yeye aapaye na yeye aogopaye kiapo.
Kama alivyo mwema ndivyo alivyo mwenye dhambi, na yeye apae na kupae yako. Maana kama alivyo mtu mwema na kama alivyo mtu mwenye dhambi, watoae kafara.
Yes.
Kwa mwisho wa mwaka kuna kafara inaenda kutolewa.
Yes.
Unakuta ameshatoa kafara kwenye mbingu ya roho. Ina maana mwisho wa mwaka wanajua walinew mikataba. Lakini sisi tunajivunia nguvu ya Kristo aliyojitoa kwa kafara kwa ajili ya watu wengi.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Lazima kafara inapokuwa inatolewa inalenga, si lazima ujue nguvu ya kafara Kristo aliyotoa pale msalabani. Sema amen.
Amen.
Sasa kwake yeye asiye safi na yeye aliye safi, kwa maana atoae kafara na si asiyetoa kafara. Maana yake kwenye mwengo roho ni kitu kimoja. Watu wa Mungu tunatoa kafara na watu wa giza wanatoa kafara.
Yes.
Ndio maana akiba ya watu wa giza ni wao ni kafara.
Yes.
Ili kwamba ufanikiwe, maana yake anamwambia shetani, anakuambia mlete mtoto wako, mtoe kafara. Anatolea kafara. Zaburi 106 mstari wa ngapi? Wa 37 38. Anasema naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na damu ya binti zao. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Maanake kuna nchi ikatiwa unajisi kwa sababu zile kafara zilizotolewa zinalenga kukamilisha maagano.
Amen.
Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kafara ya Kristo. Hey, hey.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya kafara la Kristo. Hata kama wataleta kafara zao, sisi tunapeleka kafara la Yesu.
Yes.
Kiboko ya kuliko vyote.
Hey.
Hata kama atasimama wewe ukatokana ndani ya ukoo ambao kila mwaka wanakufa, ukishampokea Yesu hakuna kafara ya wachawi itakuweza kwa jina la Yesu. Yaani mimi nina Yesu, maana yake tayari wewe Yesu alishatoa kafara kwa ajili yako, tembea kifua mbele.
Yes. Yes.
Sasa kwake Yesu mwenye dhambi na yule mwenye haki, kwa maana atoe kafara na yeye naye atoe kafara mwenye haki Na yule mwenye dhambi atoe kafara, wote kitu kimoja.
Amen.
Kuna watu wanakuambia hivi, unajua baada ya Kristo alisema pale msalabani akasema imekwisha. Kuna vitu vingine kumaliza. Kwa mfano kwenye swala la baraka linahitajia power ya kutosha ili ufanikiwe.
Yes. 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 Yes.
Mambo ya kufanikiwa ya uchumi huwezi kuweka na utakatifu. Ndio maana kuna mtakatifu lakini amepigika hata sio niongee. Mpaka ukimuuliza huyu ana Mungu huyu kweli?
Eh.
Unajiuliza huyu kama Mungu mwenyewe ndo namna hii, simtaki.
Eh.
Lakini amepigika.
Yes.
Kwa sababu wanamwataki sana, wanajua huyu akishika hela hatumwezi.
Yes. Yes.
Kwa kuna nguvu ya kafara ambayo inatuma kuwatesa watu.
Yes.
Kuna nguvu ya kafara inafuatilia. Angalia, sema hivi, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu, wakamwaga damu isiyo na hatia, nchi ikatiwa unajisi. Kwa hiyo nchi ikaanza kufuatia. Ni sawa ulizaliwa kwenye kizazi cha Kaini. Kaini alilaaniwa kuanzia pale mpaka kizazi chake kimelaaniwa. Kwa sababu gani? Maana yake huyu kuna namna aliua ndugu yake.
Yes.
Hasa kuna maukoo mpaka leo bado naamini kwamba ili mtu afanikiwe lazima kuna mtu afe.
Amen.
Sisi kwa Kristo kwamba lazima tufanikiwe, kuna Yesu alikufa msalabani.
Yeah. Woo.
Sema mimi.
Amen.
Hiyo ndio maana ya siri ya kafara.
Yes.
Unapoona kuna mtu ambaye anang'ang'ana, wachawi wanaweza kaingia wakasema tunatoa hii kafara ili huyu mtu asifanikiwe, asipenye, ikaenda kumwaga damu.
Yes. Yes.
Hajajua na siku na damu ya Yesu ilitolewa kwa ajili yetu.
Yes. Yes.
Hiyo damu ya Yesu inanena mpaka leo.
Hey.
Damu ya Yesu inaongea.
Hey.
Damu ya Yesu ina kinywa.
Hey.
Damu ya Yesu ina sauti.
Ndio.
Inafuatilia mahali ambapo kuna kafara za wanadamu.
Yes.
Damu ya Yesu inanena. Anachotaka tu ujue, ukae kwenye neno lake. Unapokaa kwenye neno lake, kafara yoyote ambayo inatoa mwisho wa mwaka haitakuhusu.
Hey.
Na leo lazima tuzuie kafara zote mwisho wa mwaka.
Ah.
Kwenye taifa la Tanzania tutazuia kafara.
Hey.
Kwenye nchi yetu ya Tanzania tunazuia kafara.
Amen.
Hakuna kafara ambazo zitatolewa kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana Kristo alishatoa kafara kwa ajili yetu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Anaposema sitakukemea kwa sababu ya dhabihu zako na kwa kafara zako ziko mbele yangu daima. Maana kuna watu wanatoa kafara.
Yes.
Na kafara ziko aina nyingi. Hebu sema kafara ziko aina nyingi.
Kafara ziko aina nyingi.
Kuna kafara nyingine inatolewa, sio lazima ufe.
Yes. Yes.
Ni mtu anakuwa kichaa. Ghafla ni kichaa, unaona ni kichaa, lakini kuna kafara mtu anafanikiwa. Kuna mwingine kafara yake ni mtu anauma ugonjwa ambao hautibiki, ni kafara watu wametoa. Kuna mwingine ana kidonda kiponi, unamuuliza huyu kidonda mbona kiponi? Ni kafara ya mtu. Kidonda kile kinauma kina miaka, lakini huyu mtu apone, ni kafara ya mtu kupitia kile kidonda. Dada moja wakati namwambia nini kipindi cha nyuma, kidonda ameuguza hospitali na hospitali, ameuguza kina miaka 10 ya kiponi.
Yes.
Kile kidonda kiko kwenye dole gumba. Akaja kati naomba, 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 naomba. Nikamwambia mbona sioni kidole hapa kipo? Kuna kitu, kuna leso nyeupe. Akapiga kelele yule dada.
Yes.
Akapiga kelele yule dada. Hapo anasema kupitia hichi kidole mimi namiliki mabasi. Hakuna kuzaa yule dada. Hakuna fanikiwa. Akasema unasemaje wewe? Mimi nimekamata hiki kidole nafanikiwa kupitia hichi kidole. Aise, mimi nachukiaga. Maana yake mimi bwana, mimi Mungu ameniita kupambana na mashetani.
Yeah.
Yaani hilo ndio eneo langu.
Yes. Yes.
Nikachukia nikasema nitakutandika. Halafu ni mjomba mtu. Kile kidole hapo anamiliki mabasi fulani, siwezi kukwambia.
Yes.
Nikaanza dada, kaanza kumwombea. Wakati naomba kile kidole kikafunuka, ikadondoka hilizi nyekundu.
Yes. Yes.
Inadondoka hilizi, anafika nyumbani anapigiwa na huyo mtu. Anakuambia hivi, ulichokifanya sijakipenda. Anajiuliza nimefanya nini? Ulichokifanya mjomba sijapenda. Basi ikaanza kuanguka moja hadi nyingine.
Yes.
Inaanguka moja basi nyingine inaanguka, ya kwanza ikaanguka, ya pili ikaanguka. Yaani wakati inaanguka basi ya kwanza yule dada anazaa mtoto wa kwanza.
Yeah.
Inaanguka ya pili anazaa mtoto wa pili.
Yeah.
Inaanguka ya tatu anazaa mtoto wa tatu na kujenga nyumba.
Yes. Yes. Yes.
Maana yake yule mtu alikuwa anatajirika kwenye kile kidole.
Hey.
Mpaka sasa hivi imebaki jina tu.
Yes.
Sitakwambia sio unamjua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ile ni kwa kafara, amekamata kidonda cha nani? Ameweka kwenye kidonda cha mtoto wa dadake. Na kafara itajiki mtu anayezurura tu, ni ndugu.
Yes.
Kafara wanataka ndugu.
Yes.
Ili Kazi kafara inahitaji nini ndugu? Kuna watu angalia kwenye majumba. Usifurahia wewe, rizika na kile unachokipata. Ukila ugali na dagaa, mshukuru Mungu. Ukila ugali na matembele, mshukuru Mungu. Sio ugali linapita, Mungu uliwapa nini? Hujajua na mateso.
Yes.
Usione majumba yana siri kubwa sana.
Yes.
Hujajua mafanikio ya mtu ameyapataje.
Yes.
Lazima ulizike mambo ya Mungu na kushukuru kile unachonipa. Kuna watu wamekamata. Kuna watu wanakutesa kupitia mateso yako, watu wanafaidika. Wanajenga majumba, wanajenga magorofa. Mbele ya Kristo tutasimama na kafara ya Yesu. Hiyo kafara msalabani itaamriwa kila kafara zote kwa jina la Yesu.
Yes. Woo. Yes.
Kama kuna watu walituma kuweka kafara zao, na kwambia mwisho wa mwaka hakuna mtu atakufa kwa jina la Yesu. Lazima mtafanikiwa.
Woo. Yes.
Wengine wametoa tu kafara kwenye ukoo huu, hakuna mtu ataolewa.
Yes.
Unashangaa miaka inaenda uolewi.
Yes.
Unajiuliza kwa nini mbona siolewi? Kuna kafara linanena. Ameweka hii mtu asiolewe, kafara inafuatilia. Ni kweli una Mungu, ni kweli ni mtakatifu, lakini kuna mambo kwa nini hayaendi?
Yes. Kwa nini?
Na sisi tumejifunza kwamba unajua unapookoka kila kitu kimefanya nini? Kimeisha.
Yes. Yes.
Tukikuuliza una hela? Sina. Umeolewa? Hapana. Umezaa? Hapana. Una biashara? Hapana.
Yes.
Tunataka tuone una Mungu, tuonyeshe mafanikio.
Yes. Yes. Yes.
Na wanasema mafanikio ni nini? Ni dhambi. Nionyeshe hilo andiko. Maandiko yanasema hivi, Wakorintho wa pili 8:9 anasema hivi, kwa kuwa Bwana alifanyika kwa maskini, kwa maskini wake tuwe matajiri. Ingawa Bwana alikuwa tajiri, akavua ule utajiri, akachukua umaskini wetu.
Yes.
Alafu si akatupa nini? Utajiri.
Tajiri. Yes.
Tutamtumikiaje Mungu kama tuna hela?
Yes.
Lazima muelewe. Ndio maana unakuta tunazuiliwa kwamba usihubiri mafanikio kanisani. Hivi nikuulize, muulize Biblia hiyo. Hiyo Biblia unajua imetengenezwa kwa shilingi ngapi? Biblia hiyo imetengenezwa miaka, ilitumika miaka 1500 kuitengeneza Biblia.
Yes.
Miaka 1500. Ilipita kwa wanasayansi, walipita kwa wakulima, mama ntilie, mafalme walitengeneza, ikatumia miaka 1500. Hiyo Biblia, hiyo ni hela ndogo. Hata utajiri wa Balesa, hakuna mtu anaweza utajiri wa Biblia.
Yes.
Lakini kuna mtu anakidharau kitabu tu, anashika na kidharau tu.
Yes.
Tena anaweza kuweka hata kitumbua huko kwenye nini? Kwenye Biblia.
Yes.
Thamani ya Biblia hii huwezi, huna hata Balesa hana uwezo wa kutengeneza.
Yes. Yes.
Thamani ya Biblia.
Yes.
Hasa kama ingekuwa pesa haina maana kwa Mungu. Sikiliza, Mungu anachotaka tuwe tuna furaha, tumtumikie yeye na mali zetu.
Amen. Yes.
Hakuna kitu, na ndio maana huwa naongea hivi, kanisa lolote ambao ni watoaji lazima hao watu wabarikiwe sana.
Amen. Amen.
Mkitaka mfanikiwe lazima watu, hii ndio siri ya shetani.
Yes.
Siri ya shetani kutoa, ni kuua kila kitu.
Yes.
Yaani wakifika tu wanataka chochote kile, toa damu. Nani umekuja na sadaka? Tena kule sio umeliabu. Kondoo ndogo. Anakwambia kuna ng'ombe, mtu, mtoto.
Yes.
Wanakwambia mbeyu usipotoa unaliwa wewe. Kale kambeyu katakazana. Samahani kama mbeyu yuko hapa.
Yes.
Nimetoa mfano.
Yes.
Yule mbeyu atakazana, atatafuta popote pale sadaka. Yaani atatafuta hata kandugu kambalimbali aunge tu apate ka uhalali wa kutoa ni sadaka.
Yes.
Watu wa Mungu wengi ni wavivu kwenye sadaka.
Eh.
Wanajua akitoa nampa mchungaji. Lakini wakichoka makanisani, wakienda kwa waganga, hawaulizi mganga unapeleka hela. Kama kuna vitu ambavyo ufalme wa giza unatushinda kwenye eneo la kutoa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu wale akiambia mtoe mama yako, anatoa. Anaambia mtoe mtoto wako, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee.
Mapekee. Yes. Yeah.
Kwenye kutoa ndo eneo. Leo tukiwaambia jamaa tunataka tupeleke injili mbele ili watu wakapone. Naficha.
Yes. Yes.
Wenzake wanakuambia Adamu utaleta damu lita 5. Sawa mkuu. Sawa mkuu. Yaani kule ni sawa, hakuna hapana wala majadiliano.
Yes.
Ni sawa mkuu, sawa mkuu. Na Mungu anaenda kwa watu, yani Mungu alivyo anaenda kwa watu ambao wana hela ndo anataka sadaka. Sasa ndo utajua huyu Mungu ni katili. Yaani mtu ambaye hana hela ndo Mungu anamtaka atoe sana.
Yes.
Unajiuliza huyu ni yukoje huyu? Ndio siri inayokuambia. Ndio maana siri ya Mungu alianza kwenye kutoa.
Yes. Yes.
Kafara za watu wa giza. Unaposikia Freemason wanatajirika, usione hivyo. Siri iko kwenye kutoa.
Amen.
Kafara, na unapozungumzia kafara umezungumzia sadaka inayouma.
Amen.
Watu wakitaja sadaka wanasema hivi, wanapenda hela. Ukisikia anasema anapenda hela, nenda dukani kaulize speaker ile inauza bei gani.
Yes. Yes.
Ulizia ile kamera inayochukua ni shilingi ngapi.
Eh.
Sema mimi.
Amen.
Kwa siri iko kwenye kafara. Na kafara ndio zinatesa watu. Ndio maana kuna mahali anasema sitakukemea kwa dhambi zako na kwa kafara zako ziko mbele yangu daima. Maana yake bado tunafanya kafara sisi.
Yeah. Yes.
Bado tunafanya, tunaruhusiwa.
Amen.
Ila watu hawajafundishwa kuna aina ya kafara. Kuna kwa mfano mtu ametenda dhambi, kuna sadaka ya upatanisho au ya utakaso.
Yes. Yes.
Mtu kila unatenda dhambi, kesho unashangaa dhambi ile umeanguka, dhambi ile umeanguka. Kuna dhambi, kuna sadaka utakaso.
Yes.
Wasema Mungu nataka nitoe sadaka hii ya utakaso ili mimi simame.
Yes. Yes.
Kuna sadaka ya amani. Kuna sadaka, kuna sadaka inaitwa hiyo ya kunyimaliza, ndio ile inaitwa ya kafara.
Yes.
Maana kile kinachokuuma.
Amen.
Ndio maana unajiuliza kwa nini matatizo hayaishi? Majamaa yale pale unapoenda kuingia kwenye maombi rakatapasakapa napiga na kuharibu yale ni vitendo, hayaombi. Mkuu, nimeleta damu shetani. Nini? Asifanikiwe yule.
Yes.
Kile kigenge chake mpaka nazi naomba zikauke.
Yes. Ay, ay, ay.
Unashangaa nazi zimekauka, unajiuliza jamani, mbona huu mtako? Kuna watu wameenda usiku wa manane, wameenda kutoa kafara ili kwamba wewe usifanikiwe. Kafara sio mpaka ufe.
Yes.
Wanahakikisha tu huyu mtu hataoa.
Amen.
Wanahakikisha mtu hatafanikiwa, ile kafara inasimama.
Yes.
Anasema Yesu alimaliza pale msalabani. Hajamaliza, alimaliza mengine ya kusamehe na kwenda wapi?
Be good.
Mbinguni.
Yes.
Kwenye eneo la kulishwa keki, kwenye eneo la mkono uende kinywani. Hiyo ni issue nyingine nakwambia.
Yeah.
Ni issue ya kupambana mpaka kieleweke. Ndio maana nimekuja kukufundisha kwamba kafara yoyote ambayo wanaitoa lazima ikuachie kwa jina la Yesu hai.
Yeah. Yes.
Lazima uelewe.
Yes.
Kafara inapotolewa inalenga kushikilia. Lakini sisi tunajivunia hata kama tatoa kafara, na sisi tunaenda kwa Kristo na sadaka zetu, tunasema Bwana tumekuja na sadaka zetu ili kila kafara iharibiwe.
Amen. Yes.
Kuna watu hapa, kuna watu wamekamatwa na hiyo kafara. Unajiuliza haya magonjwa mbona hayaponi?
Yes.
Mara pressure, vidonda vya tumbo, mara hivi. Afika unajiuliza jamani, huyo yani mpaka unajiuliza sasa kati ya mpagani na mwana wa Mungu havieleweki.
Yes.
Leo kitachimbika hapa.
Leo kitachimbika. Yeah.
Kitaeleweka. Mimi naomba tu unipe kamuda.
Yeah. Yes.
Kitachimbika hapa, kitaeleweka na pilau italiwa.
Eh. Ay, ay, ay.
Jina la Yesu.
Yeah.
Subiri tu dakika chache. Tuendelee. 32 na mstari wa 43.
Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatoa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake.
Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatoa kisasi. Ndiyo. Ndiyo. Kwa nchi yake na watu wake. Rudia.
Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana Bwana atatoa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na kwa watu wake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Furahini enyi kizazi na kimataifa, tena Bwana atafanya kafara kwa watu wake.
Yes. Yes.
Hebu sema mimi.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Bwana atafanya kafara.
Bwana atafanya kafara.
Sasa furahini enyi nchi, enyi, tena Bwana atafanya kafara kwa watu wake.
Yes. Yes.
Maana kumbe na sisi tuna kafara.
Yes.
Hizi fedha unazoziona ni kafara zetu.
Yes.
Tunaposhika tunapeleka mazao ni kafara.
Yes.
Kuna mtu gani hapa alisema mimi nataka magonjwa yananisumbua, nimeenda madhabahuni, nataka nifanye kafara, nitoe sadaka ya kafara.
Yes.
Lazima kinachonisumbua kitaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Furahini enyi, kwa maana Bwana atatoa kisasi kwa adui zake, na tena Bwana atafanya kafara kwa watu wake, sisi watu wake.
Yes.
Kuna kafara zinaandaliwa ili watu wake wakwame, ili watu wake wasiendelee mbele.
Amen.
Nimekuja kukwambia leo, nguvu yoyote ya kafara imekushikilia itaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Woo.
Hata kama umezaliwa kwenye ukoo ambao wanaamini makafara, lakini mimi nachojiamini ni kafara ya Kristo ilitolewa kwa ajili yetu sisi, na hiyo kafara itasimama juu yako. Anaposema furahini nchi, kwa maana Bwana atatoa kisasi. Yaani kuna kisasi ambacho walifanya kafara mwanzo, Yesu akamleta. Yesu alipokuja akafanya kafara. Hata kama ataenda, kuna kisasi ambacho lazima kiende kwa maadui zetu waliosimama ili watoe kafara. Na mimi natangaza leo, kafara yoyote ambayo imetolewa lazima iharibiwe kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mtu ametoa kafara akasema huyu binti hataolewa, akasema huyu hatapenya, akasema huyu hatapata kazi, nataka nikwambie iko kafara ya Bwana ambayo alitoa kwa ajili yetu. Kila kafara natangaza ambayo wameshikilia usiendelee mbele, baada ya nguvu ya kafara itakuachia kwa jina la Yesu. Haya, wametoa kafara ukwame juu ya maisha yako, nami natangaza leo kafara yote imetolewa, napeleka damu ya Kristo ikaue kila nguvu ya kafara. Hata kama unazaliwa kwenye ukoo ambao haijui dini, haumjui Kristo, nisikilize nikwambie, nakwambia habari ya kafara. Kristo alipokuja mwanao msalabani akajitoa kafara kwa ajili ya watu wengi. Iko nguvu ya kafara imfuatia mtu mmoja, nami natangaza nguvu yoyote ambayo inafuatilia lazima ikimbie mara moja kwa jina la Yesu. Haya, wewe ni mtu wa thamani, Mungu amekuita kwa mtu wa thamani, lazima ubarikiwe. Lakini kuna kafara inafuatilia mtoto wa Mungu. Oh, lazima nitangaze kwako, kafara yoyote ambayo imetumwa ili ifuatilie iwe ndoto zako, haitaua ndoto kwa jina la Yesu. Haya, kafara yoyote ambayo imetumwa juu yako ili iwe uchumi wako, hiyo kafara haitaua kwa jina la Yesu. Haya, wako wengine wametoa kafara wakasema tutaona kama atapenya, tutaona kama atafanikiwa. Mbele ya Kristo utapenya juu yao, maana tunajivunia kafara la Kristo alipotoa pale msalabani. Haujanielewa bado. Kama kuna kitu najivunia ni kwa sababu ya kafara Kristo. Wengine wanatoa damu, lakini sisi tuna jina la Yesu. Wengine wanamwaga damu, wanasababisha ajali, sisi tuna jina la Yesu. Linapotajwa jina la Yesu, mizimu inakaa pembeni. Linapotajwa jina la Yesu, miungu inakaa pembeni. Linapotajwa jina la Yesu, waganga wanakaa pembeni. Oh, hata kama ulizaliwa kwenye familia ambayo wanasema baba yako alikuwa mganga, kuchanganya mganga na huyo mganga, bosi wao ni Yesu Kristo wa Nazareti. Aliposhuka kuzimu akamfunga shetani, akasema hivi, mamlaka yote ya duniani na ya mbinguni nayo, akamfunga shetani kuzimu. Kwamba tuna uhalali, tunaweza kufunga magonjwa yakakaa pembeni, tunaweza kufunga uchawi ukakaa pembeni, tunaweza kufunga kila hali ngumu inakuja ikakaa pembeni. Hata nitangaza leo neema ya Bwana. Hapa naongea na watu leo. Kuna watu tumekuja kwenye ibada ya shule, kiwa wewe ni taa inayong'aa. Wangapi wanasema tumalize nguvu ya kafara? Hapo kidogo, wangapi wako tayari tumalize nguvu ya kafara? Lazima anayekutesa ametuma kafara iondoke. Hata kama sema binti huyu tutaona anamaliza shule, nasema utamaliza shule kwa jina la Yesu, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wanasema tutaona kama atavaa pete, nasema utavaa pete mbele yao. Wametuma kukuroga na mimi nimetuma kuondoa kwa jina la Yesu. Wako watu wanakaa vikao kupanga mabaya mwisho wa mwaka ya kwamba hautamaliza. Kuna wengine kabla ya mwaka wako ile neema uliyoitafuta utaipata. Wengine kabla ya mwaka ile baraka.
Yeah. Hey. Ayaya. Yeah.
Kumbe nimesahau kama tuko hewani eh? Hebu sema kila nguvu ya kafara lazima iondoke.
Kila nguvu ya kafara lazima iondoke.
Nguvu ya kafara lazima iondoke.
Nguvu ya kafara lazima iondoke.
Angalia watu wa Mungu, hebu mwambie, muangalie mwenzako.
Yeah.
Mwambie hii nusu lako.
Hii ni sura yako.
Mwambie hapo ndo ulivyo.
Hivi ndio ulivyo.
Mwambie kuna hela ziko nyumbani.
Kuna hela ziko nyumbani.
Mwambie mbona sura yako haina amani?
Mbona sura yako haina amani?
Mwambie una miaka mingapi?
Una miaka mingapi?
Naona matumaini yameondoka.
Ayaya.
Mwambie utapenya kweli.
Utapenya kweli.
Mwambie nitapenya. Mwambie nitapenya.
Yeah, utapenya.
Au mpigie Yesu vigelegele.
Yeah!
Lazima kafara iondoke kwa watu wa Mungu.
Lazima.
Anaposema furahini nchi, kwa maana Bwana atafanya kafara kwa nchi na kwa watu wake. Sisi tunataka leo Bwana afanye kafara juu ya maadui zetu. Yaani kuna watu walijipanga ya kwamba mwaka huu hatutaingia, ya kwamba mwaka huu tutashindwa. Anasema furahini kwa sababu Bwana atafanya kafara kwa nchi. Maana yake Bwana atafanya kafara. Kuna mtu leo Bwana atafanya kafara juu yake, lazima Kutesa kiondoke kwa jina la Yesu hai.
Hey. Wow. Hallelujah.
Hebu kaa kidogo.
Eh.
Kaa kidogo nipunguze pressure.
Yes, yes, yes.
Lazima Bwana afanye kitu kwa ajili ya Yesu.
Lazima. Eh.
Kitabu cha Walawi ile sura, kitabu cha Walawi ile sura ya 10. Tuanze Isaya kwanza, sorry. Isaya 43 kuanzia mstari wa 23. Somo linasema kuondoa nguvu ya kafara. Somo linasema kuondoa nguvu ya kafara. Na nitangaze pia tuko live kwenye simu yako, ukiandika Apostle Meshack Chiwanga utaona tuko live.
Yes. Yes.
Nguvu ya kafara somo. Isaya sura 43 kuanzia mstari wa 23. Soma.
Amen. Hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako.
Ndio. Ehe.
Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani.
Ndio. Hukuniletea wana kondoo kwa dhabihu, wala kuniletea mbuzi, wala kuniletea ng'ombe, sikukutumikisha kwa kafara.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo kuna kafara. Anasema siku hukuniletea, maana yake kumbe kuna kupeleka.
Yes.
Kuna kupeleka.
Yes.
Anaposema kuniletea, maana yake kuna kupeleka mtu wa Mungu.
Yes.
Tunajifunza kwamba ukishaokoka huruhusi kutoa, na sisi tunatoa kafara mbele za Mungu.
Amen. Yes.
Sema mimi.
Amen.
Anaposema hukuniletea wala sikukutumikisha, hukuniletea, maana kuna watu ambao wametumwa kuja kuleta kafara kwa ajili yako, maisha yako haribu.
Yes.
Kwenye familia kuna mtu amesimama pekee ndo anayetesa. Unajiuliza, unakuta kuna familia matatizo yanafanana. Wanazalia nyumbani, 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 wengine hawaolewi, wengine wa kiume hawaoi, hawaoi. Unajiuliza kuna nini? Kuna kitu kinachofuatilia.
Yes. Yes.
Shetani lazima apate uhalali. Kama hajapata uhalali hawezi kufuatilia familia.
Amen.
Ukiona kuna familia inafuatiliwa, ujue hiyo familia kuna uhalali.
Yes. Yes.
Ni kweli mnaomba, mnanena kwa lugha, mko vizuri, ni watakatifu.
Kabisa.
Lakini kuna maeneo kwa nini mnakwama?
Kwa nini? Yes.
Kuna shida mbona ipo inaendelea?
Yes. Yes.
Ujue kuna tatizo hapo, lazima ujue ninachokwambia.
Amen.
Ukiwa mwana wa Mungu, maana yake uhakikishe jicho moja umefunika, lingine umefungua. Angalia rohoni na mwilini.
Yes.
Ukifumba tu rohoni, ramashakabama, mimi ni wa rohoni Bwana, ni rohoni. Wakikugusa baba, hela kula hamna, ngoja ninene kwa lugha, ramamasaka. Toa pesa wa familia ile.
Eh. Yes.
Sema mimi.
Amen.
Sasa unajiuliza kwa nini huyu mtu apei? Na ndio vita inaanza hapo sasa. Akifanikiwa hata mwenzake, mpendwa mwenzake anachukia.
Yes. Yes.
Mafanikio ya mpendwa mwenzake anachukia.
Yes.
Anasema sikukutumikisha wala sikukemea kwa dhabihu zako na kafara zako ziko mbele yangu. Wala hujaniletea ng'ombe.
Amen.
Sikwambia uniletee ng'ombe wala kondoo na sikutumikisha.
Amen.
Lakini kwa sababu kafara zako ziko mbele yangu daima. Maana kumbe kuna namna ya kwenda mbele za Mungu. Ndio maana agano la kale limejaa makafara toka mwanzo. Mtu akikosea kalete mbuzi. Mtu akikosea kalete ng'ombe. Yaani ni utakaso.
Yes.
Ulikuwa ukikosea agano la kale, wewe kwenda kwa kuhani ukapiga magoti. Naomba kuhani nisamehe. Anakuambia umekuja na ng'ombe, umekuja na mbuzi. Inatolewa.
Yes.
Hakuna kitu nachokataa kama muumini akana sali kanisani, hapo na tatizo lina miaka litoki. Mimi nachukia na najisikia vibaya.
Yes.
Kwa sababu yani muumini kama una tatizo ambalo unajua hii ni haki yako. Kwa mfano una haki ya kufanikiwa, una haki ya kujenga, lakini kwani ujenge? Hakuna aliyoandikwa kwamba atapanga milele.
Yes.
Huyu anayefanikiwa na macho mawili na miguu miwili.
Yes. Yes.
Huyu aliyeolewa ana macho mawili na miguu miwili. Kwa nini wewe?
Kwa nini?
Kuna shida iko hapo imeingia.
Yes.
Na tumekubali sisi wachungaji tumekubali kusema tu Mungu atafanya tu. Sio Mungu, sio hatutaki Mungu atafanya. Tunataka Mungu afanye.
Tunataka Mungu afanye. Woo!
Kama ni mchungaji mtu amekuja ana uvimbe, lazima ukomae, uvimbe uondoke.
Uondoke. Yes. Eh. Ayaya.
Kama ni mchungaji we usikubali kuchukua sadaka za waumini.
Eh.
Lazima waumini wafunguliwe.
Eh.
Sio unachukua sadaka zao hapo na matatizo.
Yes. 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 Yes.
Watoe sadaka ikiwa waumini hawa wafunguliwe. Ndio maana leo tuna makanisani tuna waumini wamechoka.
What? Amen. Amen.
Ni shida zinano.
Yes.
Muumini akifunguliwa ni mzuri sana.
Yes.
Ndio maana mimi nakomaa hata kama na hela, najua huyu akifunguliwa ataniletea hela.
Eh.
Maana akija tajiri sijui hizo hela akatoa wapi.
Yes. Yes.
Saa nyingine mimi ameua hata mama yake.
Kabisa.
Hapo analeta hela.
Eh.
Kuna sadaka nyingi nazikataga sana. Yaani mtu akaniambia, baba naleta sadaka, ambia hii Mungu ameniambia nisichukue, sitaki.
Eh. Eh. Kabisa. Yes.
Anauliza, huyu jamaa wa ajabu sana, anakata hela. Sio anakata hela. Si kila sadaka unazoziona za kuchukua.
Yes.
Ingine ukichukua tu. Kuna bwana mmoja alikuwa kwenye kanisa fulani hapo Kimara. Alipelekwa 600,000. Alipochukua ile sadaka tu, wakati yuko madhabahuni alikuwa anacheka ghafla. Wakaona anavua shati. Huyo kaondoka. Akakicha 600,000.
Yes. Yes.
Ikija mimi naichanganya kwa jicho la rohoni, hii ni yenyewe au sio?
Eh.
Kumbe imekuja kuleta kafara.
Yes.
Usifikiri tu kwamba anatoa ng'ombe, hata pesa ni kafara.
Eh. Ni kafara. Yes.
Mtu anapeleka kabisa hela kwamba hii ni pesa, hii ni kafara yangu.
Amen.
Sema mimi.
Amen.
Mchungaji mmoja alikuwa nani kule Dodoma, kanisa la nani? La TAG. Anahubiri, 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 kumbe kuna kabibi kachawi kametumwa kwenda kutoa kafara mchungaji. Wanasema ukienda kutoa kafara cheo kinafanya nini? Kinapanda.
Panda. Yes.
Kale kabibi kakakoma kakajipenyeza paka kakazeka kanisa. Alafu na kuna kamshauri mchungaji. Baba mchungaji tufanye hivi. Kama mwenyekiti kawachawi.
Yes. Yes.
Kamekaa, baba mchungaji, ibada ikiisha tumejiusi juisi zimeshaenda. Akapewa uongozi mwenye mzee wa kanisa kiongozi.
Yes.
Yaani amepata kofia mbili, kwa Mungu kiongozi, kule kwake ni mwenyekiti.
Yes. Yes.
Ameambiwa kule ukienda kumtoa tu kafara yule mchungaji akafa, cheo kinapanda. Utakuwa nakaa wewe na Mungu wetu ambaye ni Lucifer. Unakuwa nakaa karibu. Sababu nao pia wana level. Kuna wengine siku nimeshika kuzimu hata shetani wamuone, kuna level zao.
Yes.
Kama vile sisi tutakapoondoka hapa dunia tukienda mbinguni, sio kila mtu atakuwa anakaa karibu na Mungu.
Yes.
Kuna wengine watakuwa wanakaa Mbagala, Mungu yuko hapa.
Yes.
Kuna wengine wanakaa wapi? Morogoro, Mungu yuko hapa.
Yes.
Usifikiri utakaa karibu na Mungu.
Eh. Yes.
Tutaenda mbinguni tutafanana. We kazi ndio itakuonyesha kule.
Yes.
Wengine watakuwa kabisa ni Dodoma, ila Mungu yuko hapa.
Yes.
Lakini natamani na mimi jamani nimuone, anambia huwezi kumuona.
Yay. Yes.
Wengine wanashangaa tu wanakaa hapo kiti kimoja na Mungu wako hapa.
Eh. Yes.
Sema mimi.
Amen.
Lazima ujue. Serikali kana bidii, ufalme wa giza una bidii. Watu wa Mungu hatuna bidii. Kulala ndo kazi tuliopewa.
Eh. Eh.
Binti kabisa akilala kalala mpaka unajiuliza huyu ana matatizo na nini?
Eh.
Analala maskini yangu yule binti mpaka na udenda unatoka.
Eh. Yes.
Mke mtarajiwa huyu.
Eh. Taratibu.
Anachapa usingizi.
Yes.
Wewe amka uoshe vyombo. Na usingizi kwa moja na nani? Hata nguo zake zenyewe anafua timradi amekosa za kuvaa, ngoja nifue.
Yes. Yes.
Wenzake kule wana bidii.
Yes.
Wanafanya bidii.
Yes.
Kametumwa kanisani. Kana mchunga, kama mchunga mchungaji muda mrefu wamekaamini. Kakaona kila njia kufanya kama yule mchungaji kana mbona anachelewa? Wenzake pia wewe maliza, mbona unachelewa? Maliza. Maliza. Kila mbinu anatafuta amalize yule mchungaji, anashindwa. Hakujua sisi kuna kafara ya Kristo liko nyuma yetu.
Eh. Eh. Yay! Woo!
Unamaliza mtu ambaye mtu aliwahi kujimaliza kwa ajili yetu.
Eh.
Unaweza wewe?
Hawezi. Yes.
Kabidi kale kakafanya kakaitoa ile roho yake, kakaingia kwa kitoto.
Yes.
Kitoto kinacheza baba, ile roho ikamuingia yule bibi, ikatoka yule bibi ya roho ya uchawi ikamuingia kale katoto. Katoto kanacheza kanacheza, kakaenda kakamkamata mchungaji kwenye miguu hapo. Mwa. Mchungaji naye, mtoto nenda, nenda. Ndio maana mimi sipendi watoto wakalize hapa. Wewe mwachie mtoto wako nitapita naye na kofi.
Yes.
Kakacheza, mwacheni mtoto aende. Unahubiri wewe mtoto akaliza.
Yes. Yes.
Alisema mwacheni mtoto mshikeni eh. Haya, kahubiri kahubiri. Alipomaliza ibada akaona kama sindano zinamchoma kwenye mguu.
Good.
Anaona sindano, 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 sindano. Anafika nyumbani mguu unaanza kufa ganzi. Kesho yake umezidi, mguu unaanza kuvimba. Baada ya siku 4 mguu umeoza.
Ayaya.
Ghafla wanafika hospitali, wanakwambia hii ni kansa ya 4 ya 4 5 hivi C 4G. Imeshaanza kwenda, tukate mguu. Mchungaji, kata mguu. Wasema mbona ghafla mguu unaoza?
Yes. E.
Kale kako pale kanasema yes. Na inakimbilia huku kwenye tumbo iue mapema.
Yes.
Akajua kwamba wakikosa wakikata hata mguu watahubirije yuko hivi. Si ndio? Sasa wakapeleka hospitali, wakasema mguu katwa haraka, hii ni kansa inaenea kwa spidi, akatwa haraka.
Amen.
Kuna kazee kanisa kalikuwa kana Roho Mtakatifu, akasema jamani, hebu tusikate mguu. Hebu jamani tufanyeje? Hebu kwanza tuendelee madhabahu. Wakampeleka Jumapili madhabahu. Hebu tuanze kumuombea baba. Wakaanza wakakamata, piga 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 piga. Omba kwa yana, kemea kemea. Wakati naomba kuna kanjilisi kalikuwepo na kanaomba akasema kila mchawi aliyopo hapa kanisani amefanya anapigwa na kufa. Kakapiga hey! Msiniue, niko hapa mimi.
Hey.
Kanisa zima likakodolia mzee wa kanisa.
S.
Msiniue mimi niko hapa.
S. S.
Msiniue mimi niko hapa. Yaani ingekuwa tuna juhudi kama watu wa giza, haki ya Mungu tungefanikiwa na pia. Kwa nini watu wa Mungu nakuwa hamna juhudi?
Yes.
Yaani kwenye ibada kwenye wanajivuta. Anajivuta nenda kwenye ibada. Nasikia kama kauvivu fulani au nikae tu. Anajivuta maskini ya Mungu. Kwa nini?
Yes.
Amka mapema, pambana. Miaka inazidi kwenda. Komboa wakati wako, miaka inaenda. Ukisubaa, umri ya kusubiri mwana wa Mungu.
Yes.
Kama itatokea leo labda amekuchelewesha shetani, unakuja kuolewa una miaka 60, 30. Ukipata mtoto akifikia miaka 30, wewe una 60, upo hapo. Pension yenyewe huna.
Yes.
Umeshapinda kwanza 60 yenyewe sijui kama utafika. Ukitokea leo kaolewa una miaka 37. Mtoto anakuja kufikia miaka 37, wewe una ngapi? 67. Ulishaenda kwa baba. Fanya jambo leo mapema ukomboe wakati. Biblia inasema enendeni kwa kukomboa nini?